Tofauti na wenzetu, nafasi ambazo wametengeneza chache, wao wametumia moja, zimewapatia alama tatu, ila sisi tumetengeneza nafasi nyingi na kila mtu ameona, ila ndio hivyo, tumekosa umakini tu kwenye kuweka mpira kwenye wavu.
Kwa nini unasema kulikuwa hakuna ugumu kwenye mchezo wa leo? Ni kwa sababu tu Simba unawafahamu vizuri au pengine mlishawasoma kabla ya mchezo?
Mchezo wa mpira ni unachezwa kiwanjani. Sisi mwalimu alishakuwa amewafuatilia aina yao ya uchezaji, akaja kutuelekeza, tumeweza kucheza nao na umeona, kwa sababu tumefika golini kwao, wamefika kwetu, tumefika mara nyingi kwao, tumeshindwa kufunga 1 against 1 na golikipa kama nafasi tatu, wao hawakupata hiyo 1 against 1 kama ambazo tumepata sisi, lakini wao wametumia ule wa, yani niseme uchezaji wa professional umeamua mechi.
Shiza, maswala yamekuwa mengi majukwani kwa mashabiki. Imekuwaje wachezaji wengi wa JKT mmenyoa vipara, ndevu, mlikuwa kozi ya jeshi?
Yes.
Kwa sasa hivi Shiza Kichuya pia ameanza kuingia jeshini.
Na
Baada ya mpira rasmi ajira yako itakuwa ni jeshi.
naweza kuwa mwanajeshi ya, lakini mpaka nafasi zitoke ya. Mwanajeshi
Hii imefanywa kwa kupenda au iliwalazimu?
nafsi yangu tu mwenyewe imependa. Hapa alazimishwe mtu babu. Kuna mtu analazimishwa? Mimi mwenyewe tu nafsi yangu imesema acha niende nikajifunze kile ambacho wengine wanajifunza.
Ugumu uko wapi pengine tofauti na
Ugumu upo. Ugumu upo, si jeshini kule babu.
unazungumzia 1 against 1 ambapo mmepata tatu na mmekosa. Pengine unausifu ubora wa golikipa mpya wa Simba ambaye ni Ayub.
Yes. Ni ubora wake pia na kuto kupata kuwa makini sisi washambuliaji wetu. Lakini kuhusu swala la mpira ukiangalia tulikuwa tuko vizuri, yani hawatukuachana gap kubwa, yani tulikuwa vizuri. Kwa hiyo ni umakini tu kidogo tumekosa ndio maana, lakini kwa timu yetu ilivyo, timu nzuri sana na imani kadri muda unavyozidi kwenda tutazoeana, tutakuwa vizuri na tutapata matokeo na kuna siku tutamfunga mtu goli nyingi kwa aina ambayo tunacheza, kwa sababu tunatengeneza nafasi nyingi.
Kama mnara wa 5G mtausimamisha hapa mechi.
Inawezekana. Inawezekana.
Tangu mmerejea mmefungwa katika uwanja wenu wa nyumbani mechi ya kwanza kabisa, pengine mnajiandaje sasa kuhakikisha kwamba katika uwanja huu mnautumia vizuri kama ambavyo wengine wanatumia viwanja vyao nyumbani?
Sisi target zetu ni kufanya vizuri kwenye kila aina ya kiwanja ambacho tutaenda kucheza, ila isipokuwa tuna target zetu kwenye tumejiwekea kwenye hii michezo ambayo tunaenda kucheza. Malengo yetu yatatimia kwa sababu malengo yetu ni kwenye zile nafasi nne za juu na yatatimia, kwa sababu hata ukiangalia yule ambaye nafasi ya nne pointi zake hatujaachana sana.
Hali ya kwenu kwenye msimamo sio nzuri sana na inawapa pressure mnapokuwa mnacheza dhidi ya timu nyingine.
Haitupi pressure na hali hiyo sio mbaya sana au sio nzuri sana, kwa sababu ukiangalia ukishinda mechi moja unaenda juu zaidi. Kuna wao nakwambia mpaka yule alikuwa nafasi ya nne ukiangalia na huyo ambaye yuko chini michezo yani ni pointi 7 au 8. Kwa hiyo ukiangalia hapo ni michezo mitatu au miwili. Kwa hiyo mtu akishinda tu michezo yake miwili tu mbele, wajuu wale wanashuka. Kwa hiyo hatukuachana sana. Yani ambao waliotuacha sana ni wa kwanza, wa pili na watatu.
Kuna pressure kucheza kwenye timu kama JKT tofauti na Simba.
Hamna pressure. No, tuna enjoy mpira, tunakuja kucheza kile ambacho mwalimu anatuelekeza. Asante sana.